Hivi wewe unafanya nini kujikoni wakati unajua fika leo ni zamu yangu? Na ndio umekuja kujikalisha kujikoni, unajishaua, unapika. Unapika nini? Leo ni zamu yangu, kwa hiyo naomba unipishe, nataka nimpikie mume wangu.
Mimi ninachojua hapa nimeolewa. Kazi yangu kumhudumia mume. Hayo mambo ya mazamu siyajui. Kama zamu yako nitapika, mwanaume atachagua chakula anachokitaka kukila. Akiweza kula vyote ni sawa. Lakini siwezi kukaa tu hivi nikasema eti oh, leo sio zamu yangu, oh simpiki mume. Lazima nimpikie mume wangu sana wakati wote ule ninaojisikia upo. Kwani nimekuzuia nini? Jiko si kubwa hili. Kila mtu apike chakula chake.
Hivi we binti, unajiamini na nini wewe? Labda kinachokufanya ujiamini ni nini? Maana naona unajiamini kupita maelezo. Nachotaka nijue kwa nini unajiamini sana we binti.
Hivyo hujui kwa nini najiamini? Najiamini kwa sababu mimi ni mzuri, binti mdogo niliyeweza kumteka mume wako na kuwa mume wangu. Unataka nini labda? Na bado mwaka huu utajionea mengi.
Endelea kuchonga huo mdomo. Endelea kunichongea mdomo nakwambia.
Umezoea sana kupiga watu eh? Inaonekana hadi ulikuwa unampiga mume. Ndio maana akakuongezea mke wa pili. Yaani kitu kidogo tu unanyanyua mkono na kuanza kunipiga. Kama wewe ni mwanamke kweli, tupigane kwenye mapenzi. Eh? Sio kunipiga mimi. Upo.
Nilikuwa nampiga, unatakaje? Kwani
Mume wangu, bora hata umekuja. Karibu mume wangu, nishakuandalia kifungua kinywa. Karibu baba. Oh, asante mke wangu.
Karibu mume wangu upate kifungua kinywa. Vile unavyopendaga darling. Nimekuandalia chapati, nimekuandalia kababu mume wangu, nimekuandalia mandazi ya nazi. Karibu baba, karibu upate kifungua kinywa. Nipo kwa ajili yako.
Sasa mtu ale mavitu yote yasi atavimbiwa jamani. Mume wangu, haya mavitu yote ukila utavimbiwa. Mtu unakulaje mavitu yote hayo? Njoo ule vya kwangu.
Eti atavimbiwa. Atavimbiwa kuliko wewe. Unayemlisha kila siku mwanaume mayai ya kukaanga na kuangalia tu. Mume wangu hapendi mayai ya kukaanga wala waga hayatumii. Kama anakula, anakula kwa kufurahisha tu. Umesikia wewe? Si eti mume wangu eh?
Kwa leo nadhani sitapata kifungua kinywa hapa nyumbani. Nitakunywa chai ofisini, hamna shida. Ah, mpenzi, jamani kwa nini sasa? Ah, basi nisubiri basi nikutoe. Nisubiri nikusindikize mpaka hapo nje.
Yaani kaka binti, sijui nitakafanyeje. Yaani kananivurugia ndoa yangu hivi hivi. Mwaka huu nakwambia nisipomloga mtu sidhani labda sio mwaju mimi. Yaani kanajishaua, yaani kanajua mapenzi. Mume wangu ngoja nikusindikize. Yaani nimehangaika kupika mavitu yote, mwanaume hata kunusa hajanusa. Na waga mume wangu anavipenda hivi vitu kama nini.
Ka we damwaji wewe, ni wewe unakufananisha? Kwa nini ulifananishe? Ni mimi. Eh? Haya mwenzetu, unatoka wapi? Maana sijakuzoea hivyo unajua, na mavazi hayo. Eh? Kuliko nimepatwa na nini wewe? Natoka zangu saluni kupendeza. Nimechoka kuonekana kama mzee. Si unaona mume wangu kaoa kijana. Ina maana nahitaji mimi niwe vile. Labda kwa kubadilika huko atakuwa ananisikiliza. Mwenzetu, kweli umeshikika. Huyo mwanaume atakutoa roho. Yaani unabadilika kisa mwanaume damwaji jamani. Wewe hujui tu ninayoyapitia. Ninayoyapitia sasa hivi kwenye ndoa yangu makubwa. Nikipika chakula mwanaume ali. Anakasikiza tu kale katoto. Labda nikibadilika nikafanana na kale katoto, labda mume wangu atakuwa ananiangalia mara mbili. Hapa bado tu mkorogo.
Nataka nijikrimu haswa niwe mweupe. Du, Mwaju umefikia huko? Yaani mbinu zote za kukatoa kale katoto mle ndani zimekushinda. Hadi umeamua kubadilika. Ha? Mwenzangu, hata upendezi ukiwa hivyo. Bora tu urudie mavazi yako yale ya mwanzo. Unapendeza ukiwa kwenye stara, lakini hivyo sikushauri. Kwa nilipofikia, sihitaji hata ushauri wa mtu. Ninachokitaka nimrudishe tu mume wangu mikononi mwangu. Kale kabinti kanajikuta sana nikajanja. Haya, yetu macho tuone.